Na wakfu wa kampuni ya Kenya Pipeline umetangaza mipango ya kujenga jengo la wagonjwa lenye kima cha shilingi milioni 6 katika kituo cha afya cha Momoniat katika eneo bunge la Kipkelion ya Mashariki ili kuunga mkono lengo la serikali kuwafikia huduma ya afya kwa wote. Akizungumza huko Momoniat, mbunge wa Kipkelion ya Mashariki Joseph Cherorot alithibitisha kupokea barua ya tuzo ya mradi huo kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Pipeline Joe Sang. Kiasi cha udhamini kitatolewa katika kipindi cha miaka 2 ya fedha, ambapo shilingi milioni 2 zitatengwa kwa mwaka wa fedha 2023/24 na zilizosalia milioni 4 zitalipwa katika mwaka 2024/25.
Pata ku identify Momoniat Health Center because it is the busiest after Londiani sub-county sub-district hospital. The busiest health center ni ya Momoniat. Na hii itasaidia watu wa kule upande wa Inderiot, itasaidia watu wa Masomborik, watu wa Nyambugo, watu wa huko upande wa Murasoi, Kipkeremwa, hata kule Tonongoi, upande wa Kamarus, C1 na hii area yote Katanin, pia upande wa hapa Meset na pia upande wa Kamachungwa. Hao watafaidika, watanufaika kwa hii maneno ya hii health center. Hii health center itagharimu, is going to cost 6 million Kenya shillings.
Momoniat iko katika kaunti ya Kericho. Mtazamaji.